Mithali 31:10-16.
Tasoma.
Ndio.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Ndio.
Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Ndio.
Humtenda mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Ndio.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo.
Ndio.
Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali.
Ndio.
Tena huamka kabla haujaisha usiku.
Ndio.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao.
Ndio. Amina.
Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu.
Ndio. Asante. Mmesikia neno la Mungu linalosema kuhusu mwanamke? Mmenisikia? Mwanamke mzuri huangalia shamba akalinunua. Mwanamke mzuri huamka usiku haujaisha. Mwanamke mzuri humtendea mema, moyo wa mumewe humwamini, wala huwezi kukosa mapato yake, kwa sababu naenda vizuri, wewe una support maisha yake, unamsaidia anapokwama. Huwi mzigo kwamba akikuweka hapa atakukuta hapa. Hapana. Mwanamke lazima tunasema ujipe thamani, awe na sababu ya kuwa na wewe. Mlinde mume wako, ni wajibu wa mwanamke kwenye familia yake kumlinda mume wake, kulinda familia yake, kutafuta namna ya kuongeza kipato chako wewe, sio michango ya mama baba mpaka anatamani hata uache na kusali. Hela ya mwezi ile ada yetu 2000 mpaka kamwombe mume wako. Hivi ni kweli? Lazima ujipe thamani. Tafuta hata mkaa uze, huwezi kukosa kitu cha kufanya. Tafuta mkaa uza, tafuta nyanya fanya uza. Mimi nilikuwa natembeza mitumba kama na nawaambia, sikuangalia cheo cha mume wangu. Nilikuwa naamka naenda kwenye nyumba za watu nagonga hodi, mwingine mwenye kukubeza. Lakini mimi nilikuwa sijali kwa sababu najua ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ongezeni thamani wa mama. Haleluya. Tusome Samueli. Samueli wa kwanza 25. Samueli wa kwanza 25, 14 mpaka 25.
Biblia inasema haleluya.
Ndio.
Lakini kijana mmojawapo alimpasha habari Abigaili mkewe Nabali, akasema, tazama, Daudi alituma wajumbe kutoka nyikani waje ili kumsalimu bwana wetu, naye akawatukana.
Ndio, ndio. Ndio.
Walakini watu hao walitutendea mema sana, wala hatukupata dhara, wala sisi hatukupotewa na kitu chochote, wakati wote tulipofuatana nao tulipokuwa mavueni.
Ndio. Samahani, rukia 23.
23 nasema, ndipo hapo Abigaili akamwomba Daudi.
Ndio. Msikie alichokifanya mwanamke mwenzetu.
Ndipo hapo Abigaili alipomwomba Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli.
Hebu anza tena.
Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi, alifanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifulifuli, akainama mpaka nchi, akamwangukia miguuni pake akisema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu, tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikie maneno ya mjakazi wako.
Ndio. Ndio.
Nakusihi bwana wangu wewe usiyemwangalia huyu, nakusihi bwana wangu wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye, jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao.
Asiyefaa.
Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu aliyowatuma.
Ndio.
Basi sasa bwana wangu, aishivyo Bwana na aishivyo nafsi yako, na kwa kuwa Bwana amekuzuia usimwage damu tena, usijilipize kisasi bwana wangu, Kisasi mkono wako mwenyewe. Basi sasa adui zako na hao wamtakiao bwana wangu mabaya wawe kama Nabali.
Ndio.
Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapeni vijana wamfuate bwana wangu.
Na wapewe vijana. Rudia.
Na sasa zawadi hii mjakazi wako aliyomletea bwana wangu, na wapewe vijana wamfuatao bwana wangu.
Ndio.
Na kuomba ulisamehe kosa lake mjakazi wako, kwa kuwa hakika Bwana atamfanyia bwana wangu nyumba iliyo imara, kwa sababu bwana wangu anavipiga vita vya Bwana, tena uovu hautaonekana ndani yako siku zako zote.
Ndio. Rukia 32.
32. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki.
Ndio.
Na ibarikiwe busara yako, na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe.
Amina. Ni ile habari ambayo nimewapa ya Abigaili alivyoweza kumtetea mume wake. Alikuwa karibia na kuuawa na mfalme na majeshi yameshajipanga kabisa, lakini akaenda akaamua kumshusha kwanza mume wake kwa lengo la kumuokoa, kwamba mume wangu ni mpumbavu na upumbavu anao, usimwangalie yeye, niangalie mimi, msamehe mume wangu. Na mwisho wa siku mume wake alimuokoa. Wamama tuwalinde wame zetu. Haleluya. Wakati mwingine amekuja anasema sio sehemu ya ndoa, kwa hiyo inabidi niongee kidogo sana. Amekuja amechoka, eh? Unamwona kabisa amechoka na mawazo yake. Naona kabisa ratiba zako mlangoni kabisa getini. Sio utaratibu wa mama. Hata kama kuna kitu amekukwaza, tulia, fanya wajibu wako. Wamama wengine mkishakosewa mnasusa. Ni usiche huko. Tena kama na mtoto, huyu anaitwa si nani? Pau. Hivi chakula pau. Mpeleke pau. Fanya hata kama yani moyo unavuja damu, fanya. Mahakama si iko chumbani wa mama. Sasa unamvamia mtu ametoka kule na madeni, ana mawazo. Anafika mlangoni na unaingiza mambo yako. Na ulituacha bila chumvi, nakwambia na leo sijapika. Hivi kweli wewe ni mama mtumishi? Ndio maana nimesema kuna mama watumishi, wengine ni wamama tu. Mama mtumishi hupaswi kuwa hivyo. Mama mtumishi lazima uwe na kifua. Unajua kabisa nimekosewa, nasema yani huyu si tunaenda chumbani sana. Lakini unasema mume wangu umeshapika, umeweka pale, mume wangu unaoga, karibu uoge, lakini unamsubiri. Na unapomsubiri mwanaume haongi kwa ukali, jamani wa mama. Utasema mume wangu hajipaki hela zake. Hapana. Wanasema hakuna mkate mgumu kwenye chai. Haleluya. Hakuna mkate mgumu kwenye chai. Hujajua jinsi ya kutembea kwenye hiyo ndoa. Kwa nini ukunjie sura usoni na nini mlangoni? Unajua alikotoka amekutana na wangapi? Kuwa mpole, mama mtumishi. Ndio maana nimesema, sijasema wajibu wa mama. Mama mtumishi. Unaweza kuwa mama lakini sio mtumishi. Mama mtumishi ana uvumilivu. Mama mtumishi ana kifua. Unamkaribisha huku unajua kabisa ni kwa aliyonitendea ile, namsubiri. Usimvunje moyo akatamani kugeuza kurudi alikotoka. Haleluya. Msubiri, na unapomwambia mwambie kwa utulivu. Ameshaoga, ameshakula, ameshiba, tena chumbani, sio mbele ya watoto. Chumbani, sio sebuleni. Anavuta shuka, anamwambia ila baba Hefsiba. Samahani mtumishi, najua utakasirika. Unamwambia ila samahani. Mwanamke kuna sauti ya kuongea na mama na baba. Sio unaongea na mume wako kibabe. Haleluya. Samahani, wapo wadada mmeachukue. Mnaelekea kwenye ndoa, wapo wa vijana mnaelekea kwenye ndoa, mmeachukue. Ni Mungu amependa msikie. Baba Hefsiba. Sasa sijui namuita Baba Hefsiba au baby. Au sijui namuita jina gani lile.
Chris, hivyo kuna swala pale asubuhi, kuna moja mbili tatu, mimi pale kiukweli mume wangu sikupenda. Kwa hiyo nimeona kweli tulimalize ili tulale, siwezi kulala na hili swala. Mwanamume mwenye hekima atakujibu kabisa, atakujibu. Lakini ukienda kwa fujo, umeshaanzia getini. Biblia imesema ni heri kuishi nchi ya nyika kuliko kuishi na mwanamke mgomvi na mchokozi. Haleluya. Mwanamume ukimwambia hata kama anakosa kubwa kwa ukorofi, anachoona ni ugomvi na uchokozi, anajiepusha. Hata kama alikuwa anaweza kurudi saa 1 nyumbani, anasema nikienda sasa hivi kwa lile la asubuhi pale ni hatari, bora nipunguze muda wa kukaa na yule mama. Kwa hiyo mama, tuwe na hekima, tujue jinsi ya kutembea kwenye ndoa zetu, jinsi ya kuwalinda waume zetu, jinsi ya kuomba mahitaji yetu, tutembee kwa utaratibu. Haleluya, amina. Ninahama hapo. Wajibu wa mama ni mwingi sana kwenye ndoa yake na familia, lakini kwa leo nitaishia hapo. Tuangalie wajibu wa mama kwa jamii inayomzunguka. Unaishije na jamii inayokuzunguka? Unaishije na jamii inayokuzunguka, mama mtumishi?